VibrationTV, burudani masikioni pako.
Assalamu alaikum kwa ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Hatimaye leo ni asubuhi nyingine tena. Nimeona sio mbaya kama nitakwenda kuishi na mmoja kati ya madada ambao wanafanya poa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube channel, Instagram, Facebook, mmoja kati ya madada ambao wanafanya poa. Sitomtaja jina lakini nadhani hadi hapo umekwisha kumuelewa ni nani. Unajua kwenye mic ni GKG Professional Wagas kwa nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita D-Boy, mmoja kati ya wanangu ambao waga waniangushi bana. Kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members wa VibrationTV. Hapa niko na Flower Amos. Sio mbaya kama nikimtaja. Niko na Flower Amos kama jana tulikuwa pamoja, nadhani ulisikia mambo mengi sana ambayo lenga wasanii wa kike ambao wanafanya poa na ambao walikuja na nguvu nzuri, ambao wanafanya muziki ambao unasikika, muziki ambao unafunza, muziki ambao unaelimisha. Leo niko naye mambo mengi, maswali mengi ambayo tulikuwa tukijiuliza jana, leo majibu yake tutayapata. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Umeamkaje?
Niko salama.
Vipi hali ya familia nyumbani?
Tunamshukuru Mungu.
Unaionaje siku ya leo?
Siku ni nzuri.
Siku ni nzuri.
Yeah.
Okay, mimi nisiwe mdadisi sana. Mimi naanza kwa vitendo. Nitakuonyesha picha moja ambayo ulikuwa upo studio, afu ulikuwa studio na Achumbo. Hii hapa hii, mlikuwa mpo studio na Achumbo. Kuna issue gani ambayo inaendelea kati yako wewe na Achumbo? In short. Tusitumie tu njia ndefu.
Ni collab tu kama kawaida.
Collaboration.
Yeah.
Collab wewe na Achumbo.
Yeah.
Nani amemshirikisha mzee kati yako wewe na Achumbo?
Ni mimi ndo nimemshirikisha.
Wewe ndio umemshirikisha. Na kwa nini umshirikishe Achumbo?
Yeah.
Na ana sababu gani kubwa ambayo ilisababisha Flower Amos amshirikishe? Kwa sababu tokea Flower Amos aingie kwenye industry ya muziki hajawahi kumshirikisha mwana gospel mwenzake kwenye kazi yake ya aina yoyote.
Nimejisikia tu, na ukisema kwamba sijawahi kumshirikisha mwana gospel unakosea.
Ushawahi kumshirikisha mwana gospel gani ambao sisi hatumjui?
Ivete Kembo.
Ivete Kembo.
Eh.
Okay, asante sana. Unajua bana, mimi naongea kitu ili majibu niyapate. Nataka nijue sababu kubwa ambayo uliamua hadi kumshirikisha Fisto Achumbo. Ana kitu gani kikubwa ambacho alikifanya mwaka huu ambacho unaona kwako ana sifa au ana vigezo vya kufanya kazi na wewe?
Nilipenda tu kumshirikisha, wala sio kwa sababu ya sifa, hapana.
Sio kwa sababu ya sifa.
Nilipenda tu kama jinsi ambavyo nilipendaga nikamshirikisha Ivete, na ndio ambavyo nilipenda tena nimshirikishe na yeye.
Hivi kuna tofauti gani kati ya Fisto Achumbo na Ivete Kembo?
Cha kwanza mmoja ni mwanamke, mwingine ni mwanaume.
Cha kwanza, cha pili?
Eh. Cha pili kila mtu ana utendaji kazi wake.
Huo utendaji kazi ndio tunataka tujue sababu kubwa ya kazi au aliyoifanya Ivete Kembo. Alifanya kazi fulani na ilienda viral au ilikuwa na ujumbe mzuri japokuwa ikwenda viral, na Fisto Achumbo alifanya kazi fulani japokuwa ikwenda viral lakini ilikuwa na ujumbe fulani. Ndio nataka nisikie kutoka kwako.
Mimi siwezi nikawatofautisha, ila si unajua kila mtu ana utendaji kazi wake. Eh.
Kila mtu ana utendaji kazi wake.
Eh.
Lakini hadi hapo bado maswali yangu naona yamegonga mwamba. Tuachane na hilo, twende kwenye industry ya game upande wa Flower Amos. Naona mapokezi ya mashabiki zako wanavyopokea nyimbo zako yameshuka, sio kama zamani. Vipi? Hiki kitu sijui kama ushakiona.
Siamini kama ni hivyo.
Uamini?
Eh, ila nyimbo yenyewe inakuwa inajibeba kwanza. Kuna nyimbo unaweza ukaitoa wenyewe ukasema hii nyimbo haiwezi kuwa kama ile kwa. Nyimbo zinakuwa zinatofautiana, na ndio maana kuna nyimbo unaweza ukaitoa leo ikaishia kwenye K3, lakini nyingine ikaja nyuma ikafika hadi K10, nyingine ikaja nyuma ya hiyo ikaishia kwenye K1. Yaani nyimbo zenyewe zinakuwa zinajibeba.
Lakini swali langu naona hadi hapo bado halijajibiwa ipasavyo. Nauliza hivi, narudia tena kuuliza ili watazamaji nao waelewe kitu kutoka kwako. Mapokezi ya Flower Amos kwa sasa hivi yameshuka kiwango. Na nazungumza hivi kutokana na nyimbo ambayo uliachia siku za hivi karibuni hii hapa hii. Asante. Asante. Nahisi ngoma unaielewa na uliimba vya kueleweka, lakini mapokezi yake ni madogo. Unahisi ni kwa nini mashabiki zako hawakuipokea kwa bashasha? Walipokea lakini ni kama vile hawajaielewa fulani hivi.
Siwezi nikajua, ila kwanza hiyo nyimbo tuliposti account ilikuwa kama vile nataka kuharibika haribika hivi.
Nataka kuharibika. Kisa nini?
Mimi siwezi nikajua, ila tu ni hivyo, nimeshukuru Mungu imekaa vizuri. So mpaka hiyo nyimbo ifike hapo mimi mwenyewe nashukuru Mungu.
Lakini nikiangalia ulifanya kazi na Feti Kibebe 11K. Ulifanya kazi na Follow Bugatti 18K. Alafu kazi ambayo umeifanya siku za hivi karibuni Asante ina 758 siku 4, na sio kawaida Flower Amos. Flower Amos tumemzoea kwamba ndani ya siku moja K2, K3, K4 na kuendelea, lakini sasa hivi nyimbo yako inafanya hadi siku 4 haijafika hata haijatazamwa na watu hata 1000. Una neno gani la kuambia watazamaji wako wakuelewe kwamba ile ilikuwa iko hivi iko hivi iko hivi ili waelewe kitu kutoka kwako?
Mimi nilivyokuambia hapo kabla kwamba hiyo nyimbo tuliposti, yani yalikuwa ni mazingira magumu, so yani nyimbo ilikutana na matatizo.
Na nadhani mashabiki wangu ni wale wale ambao wananifuatilia na watazidi tu kunifuatilia, maana hiyo sio nyimbo ya mwisho.
Basi nirudi nyuma kwa kazi ambayo unaiandaa wewe na Fisto Achumbo. Tuitegemee lini na itakuwa ni nyimbo ya namna gani na unahisi watazamaji wataipokea vipi yani?
Mimi nahisi tu watu wataipokea vizuri na hivi soon tu tunaweza tukaiposti kwa huu mwezi wa kwanza au mwezi wa pili mwanzo.
Mwezi wa pili mwanzo.
Eh.
Kivipi mwezi wa pili?
Si bado ni maandalizi.
Lakini hizi picha nimeanza kuziona tokea mwezi wa 12 tarehe za mwisho, na maanisha ilikuwa ni tarehe 10 tarehe 27 kama sijakosea. Mlikuwa mpo studio hapa kwa Dick Rele, hapa kwa Cheche, hapa studio kwake. Na hii picha ina muda mrefu mpaka sasa hivi. Unatuambia tena mwezi wa pili. Sisi tulitarajia mwezi wa kwanza na mashabiki walitarajia mwezi wa kwanza, lakini unabadilisha mwezi wa pili. Basi waambie mashabiki neno waelewe kutoka kwako.
Mimi niseme tu kwamba mambo mazuri huwaga yahitaji haraka, na hiyo ni kupangilia tu, sio kwamba ndio hivyo. Yaani natazamia ili tufanye mambo mazuri.
Unatazamia ili mfanye mambo mazuri.
Mimi sitakagi mambo ya haraka.
Mimi na mashabiki wanaokutazama muda huu tunatamani tusikie melody kidogo kutoka kwako ya kipande cha nyimbo ambayo utaifanya na Fisto Achumbo ili tujiandae kupokea muziki ambao utaufanya. Mic yako.
Mimi siwezi nikatoa hivyo. Nyimbo ambayo yenye haijawa YouTube waga haimbwi hivyo.
Lakini ni mashabiki ndio wanataka, sio mimi.
Mashabiki hawataki. Labda niwaimbie nyimbo nyingine tu.
Nyingine. Lakini mashabiki walitaka kusikia melody ambayo inalenga kazi ambayo ulifanya na Fisto Achumbo au ambayo mnaifanya na Fisto. Najua tayari mmeshafanya kile kitu, inabaki ni kwenda kumix kama sijakosea.
Ndo kama hivyo, ila hapo ni pagumu kidogo.
Sina uhakika kwa msanii kama Flower aingie studio kuanzia tarehe 27 hadi leo tarehe 9 awe bado hajamaliza kuimba. Ina maana
Nimeshamaliza, sema tu Cheche hayupo.
kama mmeshamaliza basi tunataka tusikie, mimi na mashabiki tunaokutazama tusikie angalau kidogo kutoka kwako ili tuelewe nyimbo inayokuja ni nyimbo ya namna gani. Mic ya kwako. Usiwaibishe mashabiki zako.
Subiri.
Mashabiki wanakukubali.
Wenyewe wanahitaji tula zangu na
Ya kifupi, chochote utakachokifanya basi wao wako tayari kukipokea.
Ni vizuri. Bwana aliniumba kwa mfano wake, akanipa pumzi ya uhai, nikawa kiumbe hai, na ndo maana leo na survive. Mama aliwahi niambiaga nimshike Mungu nisije nikamwachia. Kusema kweli hilo nalikubali, na muamini Mungu ni mmoja, na usiseme hujawahi kusikia. Na leo maua nakwambia, ukatae ukubali uamini Mungu, Mungu wangu ni mmoja. Nafikiri hapo itakuwa imetosha.
Hii nimeikubali. Lakini nataka kuendana na nyimbo fulani hivi, usiseme nakupa lawama. Sijui kama unaelewa nyimbo kama nyimbo ya nani hivi.
Sijawahi kuisikia.
Ila tuachane na hiyo nyimbo. Nadhani watazamaji watakuwa wameelewa kitu kutoka kwako, na kama wewe ni shabiki yake na Flower Amos, dondosha comment hii nyimbo, hii verse aliyoimba ni verse ya nyimbo gani? Na kama bado nyimbo mpya, tutajua mengi kutoka kwa Flower Amos. Basi maliza na neno moja kwa mashabiki zako kwamba mwendo wa Flower wa sasa hivi utakuwa ni mwendo wa namna hii au atakuja kwa mapigo haya. Neno moja kwao.
Mimi niseme tu kwamba nawapenda sana, waendelee kunifuatilia. Nafikiri tumebadili mwaka na tutabadili baadhi ya mambo mengi mengi, so waendelee kunifuatilia, wasinitupe kama ulivyosema hapo, kuna nyimbo yangu haikuenda. Na mpaka sasa hivi bado ipo, inaenda na sogea sogea kidogo kidogo, so wasinitupe, mimi nawategemea sana. Mimi siwezi nikaweza chochote bila wao, so wanishike mkono. Mimi nawapenda sana na nitazidi kufanya mambo kwa ajili yao. So unajua tunatangaza Injili. Yeah.
Basi sisi kama mashabiki, na naongea kwa niaba ya wanaokutazama, tutegemee surprise gani kutoka kwa Flower Amos? Tofauti na Fisto Achumbo ambaye sasa hivi sio surprise, tunaelewa ni kitu fulani. Surprise ambayo tunategemea kuipokea kutoka kwako mashabiki, tofauti na Fisto Achumbo.
Muda ukifika mtaona tu.
Muda ukifika. Surprise kweli ni kila surprise waga wanasema muda ukifika.
Na ndio maana ya surprise. Surprise ni kitu ambacho kinakuwa ni secret, haikuwagi public.
Haiko public.
Surprise waga ni siri.
Asante sana kwa muda wako. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa VibrationsTV kwa kutazama kipindi mwanzo mwisho. Nadhani utajiuliza maswali mengi sana, kwa nini kaka mtangazaji amevaa suti nyekundu? Eba, niko kwenye utafiti kama professional kufanya utafiti wangu kujua mwanzilishi wa kuvaa suti hivi ni nani. Hakikisha dondosha comment au ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu zaidi. Na hapa niko na Flower Amos, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, na maanisha waimba gospel. Ili upate update za Flower Amos, hakikisha umezungukia kwa jijini YouTube. Andika tu Flower Amos, ukurasa wake utauona hapo, jaribu kusubscribe, like na comment, ndio mmoja kati ya watu ambao watakuwa wa kwanza kupata taarifa zake. Nyuma ya kamera nikiwa na Dibwai, kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusei. Ciao.
VibrationsTV, Burudani masikioni pako.